Maafa akitokea, huzuni kubwa, sote tunasikitika, sote tuna majonzi na bado tunayo. Ndugu zetu walioharibikiwa na mali zao na nyumba, wawili watatu waliofariki kuja na Unguja na Pemba, ni jambo ambalo la huzuni sana.
Miongoni mwa maeneo aliyotembelea katika ziara yake hiyo ni eneo linalotuama maji Mwanakwerekwe, kuangalia mafanikio ya ujenzi wa mtaro mkubwa wa kupitishia maji kupitia mradi wa huduma za jamii mijini ZUSP Karakana, Bumbwisudi kwa Goa, Mwera Gudini, Fuoni Kibonde Mzungu, daraja la Mwanakwerekwe nyumba mbili, ambapo kwa mkoa wa Mjini Magharibi nyumba 1130 zimeathirika.
Idadi ya watu tulionayo walioathirika ndani ya mkoa ni 1130. Kwa hiyo kuna nyongeza ndogo ambayo imeongezeka kwa mujibu wa takwimu tulizonazo hadi sasa.
Katika ziara yake hiyo ambayo viongozi mbalimbali walishiriki, Dr. Shein pia amepewa taarifa mbalimbali kutokana na athari za mvua hizo za masika kutoka kwa viongozi husika, ambao pia wameeleza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa sambamba na azma ya serikali katika kukabiliana na maafa kama hayo katika maeneo yaliyoathirika.
Hapa hapa na culvert level ya culvert kutoka hapa kila ambayo inatoka.
Akiwa katika eneo linalotuama maji Mwanakwerekwe, Dr. Shein amesisitiza haja ya kufanywa kwa uchunguzi wa kina katika kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo.
Sasa yale ya kule yale yameblock vile vile. Sasa hamjaangalia uwezekano wa route haya kuyapeleka huko, ni short distance, mkaunganisha na huo msingi unakwenda kutoka Sabini kwenda Mboriborini.
Katika eneo la Karakana, Dr. Shein amepongeza mafanikio yaliyopatikana kutokana na mradi wa ZUSP.
Vizuri.
Sawa.
Kama mna nia kujenga infrastructure, watu wafanye biashara ndogo ndogo, wajenge vibanda vizuri vya kisasa, fanya biashara, good idea.
Yeah. Ndio. Sawa. Sawa.
Na kama nyinyi wenyewe.
Sawa sawa.
Mkurugenzi wa idara ya mipango miji, kazi na ujenzi, idara ya manispaa ya Zanzibar, Mzee Khamis Juma amemweleza Dr. Shein mafanikio yaliyopatikana kutokana na mradi huo na kumweleza katika kipindi hiki hakuna mwananchi aliyehama ama kupata athari za maji ya mvua zinazoendelea na kueleza jinsi wananchi walivyofurahishwa na juhudi hizo za serikali. Uongozi wa jimbo la Chumbuni umepongeza juhudi za serikali katika ujenzi wa mradi huo.
Katika jimbo letu tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yameenda salama na tunashukuru sana mradi huu kuja, isipokuwa labda katika kuuendeleza.
Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kuwapa pole wananchi wa Bumbwisudi kwa Goa kwa kupata maafa yaliyotokana na mvua na kupelekea nyumba 66 kuharibika na nyingine kuanguka kabisa.
Kwanza kwa kubali mtihani uliotukuta. Huu ni mtihani kauleta Mwenyezi Mungu na nyinyi mkaupokea hivyo. Mmeharibikiwa lakini mmestahimili. Lakini hamkustahimili tu, mmetulia.
Akiwa Mwera Gudini, Dr. Shein ameeleza azma ya serikali ya kuijenga kwa kiwango cha lami barabara inayotoka Mwera kupitia Birikani hadi Fuoni Meli Saba kwa Chimbeni kutokana na umuhimu wake mkubwa. Shein ameendelea na ziara yake hadi Fuoni Kibonde Mzungu, wakati amepata maelezo juu ya hatua zitakazochukuliwa na serikali kupitia wizara husika juu ya ujenzi wa daraja litakalokidhi haja katika eneo hilo mara tu mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Mwanakwerekwe hadi Tunguu utakavyoendelea awamu ya pili kutoka Fuoni Polisi ulipofikia hadi Tunguu. Pamoja na hayo, Dr. Shein amepata maelezo juu ya ujenzi wa daraja la Mwanakwerekwe nyumba mbili ambalo kwa maelezo ya uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, daraja hilo litajengwa na kuongezwa upana ili gari ziweze kupishana pamoja na kuzidishwa umadhubuti zaidi. Dr. Shein anatarajiwa kuelekea kisiwani Pemba kesho kwa ziara kama hiyo katika maeneo mbalimbali yaliyopata maafa. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.